E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na hii ni video ya Kajala Masanja pamoja na Wolper. Siku ya jana kulikuwa na party fulani hivi ambayo ilikuwa inafanyika sehemu na walikuwepo hawa Kajala pamoja na Wolper, na wakawa wanacheza huku na kutunza pia. Sasa Kajala jinsi ambavyo alimwaga pesa, jinsi ambavyo alitoa pesa, kila mmoja akabaki anashangaa. Na hapa bwana, hii video baada ya kuwa imepostiwa akiwa anacheza hiyo ngoma, ngoma ya kwake Jaiva, mtoto kauta. Haya bwana, Kajala wakawa anamfagilia pale huku anamwaga pesa za kutosha, huku anacheza hiyo ngoma ya Jaiva. Haya bwana, sasa baada ya kuwa hiyo video imepostiwa, huyu akaja akasema kwamba unaweza jua harusi kweli, kwamba unaweza jua harusi kweli, pesa na nguvu, kwamba unaweza ukajua kwamba ni harusi fulani, kumbe ni party tu fulani ambayo watu wanaifanya. So huyu hapa anasema pesa na nguvu, kwa sababu kwamba angalia pesa mfanyabiashara anayotunza kisha jifunze kitu. Maanake huyu hapa anamsema Wolper kwamba Wolper bwana hajatoa pesa kama ambavyo ametoa Kajala, kwa sababu kwamba anasema kwamba mate, zingatia kitu, kuna mtoaji na mtu selfish. Hapo sio biashara, ni uchoyo. Kumbuka umebarikiwa mkono unaotoa, niamini mimi. Kwa sababu kwamba mbona unatumia maana nzuri kwenye ujinga? Umebarikiwa mkono utoao kwenye hizo starehe hapo. Anasema huo msemo unaotumia kwenye mambo ya huo msemo utumika kwenye mambo ya mpendezayo Mungu. Kwa sababu kwamba asante, maana kuna watu huwa wanaonaga ni sifa nzuri kumwaga pesa kwenye starehe. Anasema kwamba ili aonekane tu. Kwa sababu kwamba na harafu humpi kila mtu. Anasema ye kwamba na halafu hampi kila mtu, ye anakupaga. Kwa sababu kwamba na kwa wakati mwingine tungeona matukio ya kusaidia wahitaji zaidi. Alafu huyo mtoaji ajishtukii, muda unakimbia na sijui kama tayari ana hata nyumba na umri huu. Huyu akaja akasema kwamba inategemeana anatoa sehemu gani, kwa sababu kwamba huyo anayempa ni business partner mwenzie, pia ni BFF wake kabisa wa muda mrefu na ni tofauti na Gambe. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi wanapataga wapi pesa na ujasiri wa kutunza. Anasema mimi nilitunza 50,000 tu, sikulala siku tatu. Kwa sababu kwamba mimi nimetoa mchango wa kipaimara 20. Anasema mpaka leo karo bado kanawaka moto nyie. Huyu akaja akasema kwamba Harmonize ex-wives. Eti hao wote ni ma-ex wa Harmonize. Kwa sababu kwamba mashangazi wamekuwa mabinti, alafu sisi mabinti tunazeeka, nyie hamuogopi? Kwa sababu kwamba hawa sio anasemaje? Anasema mpaka naogopa jamani. Kwa sababu kwamba alafu wewe kama inakuja hivi alafu inakataa. Tunahangaika sana kuhusu hawa vijana, ndio maana tunazeeka haraka. Kwa sababu kwamba mimi naogopa jamani. Kwa sababu kwamba bado hamjasema. Kwa sababu kwamba yani mashangazi wanafanya juu chini wasizeke. Sasa ndo kwanza sisi ndo kwanza tunajitafuta. Kwa sababu kwamba hawa ndio wanawake wa kuoa sasa. Kwa sababu kwamba na wakufanyaje hao? Kwa sababu kwamba kwani wamekwambia wanataka kuolewa? Kwa sababu kwamba si ndo kama hapa manza kutukana. Kwa sababu kwamba kwani Kajala Masanja anafanya kazi gani? Huyu akaja akasema ni mfanyabiashara wa mali isiyohamishika. Huyu akaja akasema anauza vyote. Kwa sababu kwamba hapo Konde jeshi kapita kwa hao wote madem wawili. Anasema tena vibaya sana. Huyu akaja akasema kwamba bora wewe hukulala. Nilitunza 20,000 nikasahau njia ya kurudi home. Yaani niliweweseka hatari. So huyu hapa anasema yeye alitunza 20,000 tu akasahau njia ya kurudi nyumbani. Kwa sababu kwamba hakuna cha ajabu hata demu wako kapitiwa na watu kibao. So pita hivi.
Huyu akasema kwamba wake wenza hawana habari. Anasema ila Konde Boy yule mtoto akanyosha mikono juu. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba kwani ni nini kinaendelea hapo jamani? Huyu akaja akasema kwamba fanya uje, kwamba fanya uje mwaya, gari limewaka. Kwa saa kwamba nani kamuona jeshi, kwa saa kwamba tena anawachukua video. Huyu akaja akasema kwamba watu pesa wanatoaga wapi? Huyu akaja akasema acha tu shoga yangu, kwa saa kwamba mashangazi ni warembo kweli kweli, sisi vilembwe virembokeze. Anasema balaa tupu. Kwa saa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba asante sana Wolper, umewapepea vyema. Huyu akaja akasema alafu akasepa. Kwa saa kwamba Mchaga amedumbukiza 5,000 tu, nipigwe jua chini na Tanzania nichezee hela yangu. Huyu akaja akasema pia kwamba nilikuwa naitafuta hiyo comment ya isee, kwamba Wolper katupa tu shilingi 5,000 akasepa. Kwa sababu kwamba Kajala sijui anafanyaga kazi anasema kwamba Kajala sijui nimefanyaje, ameniblock jamani, roho imeniuma. Kwa sababu kwamba kwa nini, kwani hii ni shughuli ya nini? Maana nisijejifanya mjuaji. Kwa sababu kwamba ni birthday ya mtoto wa Lamata. Kwa sababu kwamba sijui upo kwenye okay. Kwa sababu kwamba kwani wenzetu pesa wanatoaga wapi? Anasema kwamba nilale nisife na pressure hapa. Yakaja akasema ige ufe. Anasema kwamba kuna sehemu zinauma. Anasema kwamba wanabiashara isiyokuwa rasmi. Okay, by the way hapa anasema kwamba iga ufe. Unaweza kuta kuna sehemu zinaumia, wanabiashara isiyokuwa rasmi, ndio maana wanapata hizo pesa.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.